Moja kwa moja nataka nikupeleke kwenye darasa ujanja, lakini hapa kwenye darasa ujanja na kufundisha mambo ya ujasiriamali. Hii darasa ujanja naingia ndani ya kibao cha mbuzi, ambacho kwenye kibao cha mbuzi darasa ujanja leo limemweka chini dada ambaye alitutengenezea keki ya msimu mpya wa Clouds TV. Yeye akaiandika ng'ari ng'ari akatuletea. Huyu Warda yeye anatengeneza zile Arabic chocolate cake. Tamu kweli kweli. Nilikwambia historia yake utaipata leo kwenye kibao cha mbuzi darasa ujanja nakupa ili ujue mwenzio alipita wapi akatoboa mwanamke huyu, na wewe upite mambo yawe ng'ari ng'ari.
Nari nari.
Nipo katika jiko la Arabic cake na hapa bwana, leo nimekuja maalum, nina keki yangu moja matata kweli kweli, nimeandaliwa ya msimu mpya wa ng'aring'ari. Takribani miaka 10 na ng'aring'ari imekuwa hewani, imekuwa ikishine, ikawa inafanya vyema kabisa. Kwa hiyo Warda kutoka Arabic Cake akasema, Dasakina, nina keki yako ya ng'aring'ari. Kwa hiyo hapa nilipo tayari keki limetengenezwa. Sakina Lyoka ng'aring'ari ndivyo inavyosema, lakini hii ina flavor tofauti tofauti ambazo tayari nimeshatengenezewa ya kwangu. Mate yananitoka wakati naongea na wewe, kwa sababu tayari tushaanza kugombana. Katuna nakwambia ya juu yangu, naambia wewe tulia, kwa sababu hapa flavor nyingine, huku flavor nyingine, huku flavor nyingine, na ya mwisho flavor nyingine. Tunaweza kuita mchongo flavor ya keki ya ng'aring'ari. Leo niko jikoni kwa Warda, tunatengeneza keki. Nitaongea na Warda, mwanamke mpambanaji jasiri, ambaye yeye ana test yake ya Arabic cake. Ukiitesti unazimia hapo hapo, lakini unazinduka, ni kuzimia kwa ladha. Na jikoni leo tunaambiwa hapa inaandaliwa nyingine. Ipi hiyo na mengine mengi, karibu sana kwenye kibao cha mbuzi. Niko na Warda. Warda, mambo vipi?
Poa, mambo.
Msafi mzima wewe?
Mzima, nimefurahi nimekuona.
Na mimi pia nimefurahi tumeonana. Cha kwanza cha kuzingatia katika kuhakikisha unapika keki bora kabisa ni kipi?
Cha kwanza cha kuzingatia ni usafi, umakini na vipimo vyako viwe sahihi ili testi itoke yenye kiwango. Kwa sababu kukurupuka tu ukifanya haraka haraka inaweza ikawa keki sio haiko soft, yani inaweza ikawa ngumu. Mwingine anakuambia keki kama ina ugali sio vipi, ni kwa sababu ya umakini na kutokuzingatia vipimo.
Kuna keki zinakuwaga na kama ugali hivi, kumbe ni umakini.
Umakini, mtu analipua lipua tu labda anaweka maunga mengi ili mradi tu mteja mwingine anakuambia mimi nataka keki labda ya 30,000, alafu anampa mahitaji makubwa labda iwe ya ngazi mbili sijui ya nini. Sasa mwingine anaona asikatae pesa, anaamua tu kufanya hivyo.
Anataka
Anamjazia jazia tu maunga maunga ile.
mapambo ya nje tu. Unaliona nje limependeza, kumbe ndani hamna kitu.
Ndani hamna kitu.
Lakini pia kuna usanii, nasikia siku hizi inaweza ikawa hii sio keki umenitengenezea, kumbe hii sio keki, hii keki, hii sio keki, hii keki. Hii ipo inakuwaje?
Yaani hapo utajionea, tutaikata yote mwanzo mwisho, tumekutengenezea.
Hiyo ipo sana, hiyo ipo pia. Maana kuna keki zinakuwa pale kwenye ukumbi ngazi 20, kumbe nyingine mabox nasikia.
Ipo. Hizo ni zinaitwa fake cake au dummies. Yani ni kama boya fulani hivi tunaandaliwa maalum kwa sisi watengeneza keki.
Inakuwaje?
Kwa hiyo unakuwa unalilemba, afu katika keki zako unavyoziandaa unajua wapi utalipachika ili mradi tu umridhishe mteja wako mlivyokubaliana.
Nipe ngazi mbili tu, lakini pale fanya hata 5.
Hata tano. Kwa hiyo atajua mwenyewe katikati ataweka fake, afu hapo ya inayofuatia ataweka real, afu fake, afu real, hivyo hivyo mpaka
Ndio ile wananong'onezana kata ya chini, kumbe inakuwa katikati sio keki. Ndio mpishi anakuwa anakuja pale mbele.
kumbe unayajua eh?
Najua mimi si MC. Kata ya chini ile usikate.
Kwa hiyo kama mtu mwingine anajua alichokifanya, kwa hiyo ina maana kama ya chini ameweka hiyo fake, sasa ukikata utamwaibisha, kitu hakitoki. Kwa hiyo itabidi akwambie ile ya chini usikate, kata ya juu, au ya juu usikate, kata ya chini.
Ndio. Ya chini
Kwa sababu na wengine wanataka waanze kukata kuanzia juu mpaka chini.
juu mpaka kama tutakavyokata sisi kwenye ng'aring'ari.
Fanya sisi ya kwetu, ina maana ya kwetu itakuwa juu mpaka chini.
Twende hapa kabla tujaje kwenye ng'aring'ari ambayo ni special kabisa iliyotuleta hii hapa. Sasa hivi unatengeneza ipi?
Hapa sasa hivi naandaa carrot cake.
Carrot cake. Unaona kuna carrot.
Nataka nibadilike kidogo, watu wamenizoea na chocolate cake, chocolate cake sababu ndo jina langu almaarufu kwenye mtandao wa Arabic Chocolate. Kwa hiyo leo nataka nibadilishe flavor. Sio chocolate tunafanya kila kitu ya.
Kila kitu kule wamezoea Arabic chocolate.
Wamezoea Arabic chocolate.
Okay, hapa naona tuna mayai 10. Tuna hiyo ni ngano.
Tuna carrot. Ngano tumeweka na baking powder kidogo na cinnamon Hii carrot, haya mafuta kidogo, haya maziwa yetu na hii sukari.
Na hiyo sukari tunaenda kuimixi hapa.
Inatutolea carrot cake yetu.
Okay. Moja kwa moja nikukaribishe kwenye darasa la keki fupi kabisa, na Warda leo ataliendesha kwenye pishi la keki. Wewe unataka kupika keki ya karoti, huifahamu? Basi fuata ABC za Warda hapa kutoka Arabic Chocolate Cake ili upate kuiona inavyokwenda. Mate yananitoka, roho utawajua. Twenzetu Warda, tunaanza na nini?
Okay, karibuni jikoni kwangu. Tutaanza na mayai yetu pamoja na sukari. Huu ni mchanganyiko mdogo tu kutoa keki kidogo tu cha kilo 1.
Hii ni keki ya kilo 1. Mayai 10 tunayo hapo.
Mayai yetu 10 hapa, hata kiangalia hapo cameraman yako 10 kabisa.
Yako kwenye plati letu. Kama mtu hana mashine kama hii bobo, anaweza kachukua kwenye bakuli lolote, sio? Akamix hapo na sukari imeingia hapo.
Tena hii ni nimetumia tu njia rahisi ambayo kila mtu anaweza kafanya hata akiwa nyumbani, sababu hii ni affordable, hii inauzwa 40,000, 50,000.
Hiyo.
Kwa hiyo unaweza ukaanza tu hivi taratibu, sio mpaka utumie zile kwa mfano kama hii tumepikia ile mixer kubwa ambayo utaiona pembeni iko pale.
Ile kule, okay.
Ila kwa mchanganyiko mdogo tu kama unapata oda yako ya haraka haraka unatumia tu hii.
Au unataka tu nyumbani wale.
Au tu nyumbani tu wafurahi, kwa unaweza ukatumia tu hii. Hii mtu yoyote anaweza akafanya. Hapo tunachanganya sukari yetu pamoja na mayai.
Na mayai. Sukari na mayai vinachanganywa namna hiyo. Na kimashine hapo mmerahisishiwa.
Maisha marahisi.
Maana zamani ilikuwa na mwiko hapo.
Yaani badala ya mwiko ni hii ni very affordable, rahisi sana.
Kwanza utoki mishipa ya shingo, hauchoki, hautoki jasho, lakini bado unapata kitu kizuri.
Yeah.
Ili ukinunua hii mixer unapata na ile bakuli au?
Hii tofauti. Hii unapata tofauti. Hata kama hii unaweza ukatumia sufuria.
Ndio.
Hata bakuli, chombo chochote tu ambacho kitakufanya uweze kuchanganya mchanganyiko wako vizuri.
Lakini la plastiki haifai kwa mashine hii.
Haina shida. Haina shida. Lakini tuna recommend sana hii hapa.
Hilo hapo. Nini siri ya kuifanya uisage sana? Kwani ikivurugika kidogo na nikishagundua imevurugika hapo nikaendelea na mchanganyiko mwingine inakuwaje?
Inakuwa haipendezi sababu sukari utaisikia kama vile kwa hiyo inabidi sukari iyayuke kabisa iwe laini.
Inakuwa. Kwa hiyo hapo sukari ndio inatupeleka, sababu yai limeshakuiva.
Yai tayari, yani sukari sukari ikilainika vizuri hata kwenye kuchambuka itachambuka vizuri.
Ila sukari ndio inafanya tuendelee. Inachambuka vizuri. Kwa hiyo hapa tufuata unga wa ngano ambao umechanganyika na hivyo kadhaa ikiwemo baking powder.
Kinachofuata unga wetu. Na hivyo vitu baking powder na cinnamon.
Cinnamon hapo. Kwa asiyejua cinnamon ni nini? Na ikiwemo na mimi mwenyewe.
Mdalasini.
Ndio cinnamon. Kwa hiyo inawekwa mule.
Yes, cinnamon powder. Yeah.
Unaweza ukaweka hiriki, unaweka cinnamon.
Hapa sasa ukiweka unga itabidi tuende taratibu.
Ya unga lakini.
Ya unga. Tumeweka unga wetu, kwa hiyo inabidi tuweke spidi ndogo kwa sababu ukiweka spidi kubwa unachafuka, hata leo mzangu nitakuchafua.
Kwa hiyo hapo unaweka spidi ndogo ambayo tumechanganya unga wetu wa mdalasini pamoja na baking powder na ngano.
Spidi ndogo tu. Kwa sababu tumeweka unga.
Kwa hiyo unaweka kidogo tu.
Na ngano. Alafu tunaweka zetu carrot.
Alafu karoti hapo sasa. Hizo karoti za kushiba kwa sababu zenyewe ndio tunasema ni keki ya karoti.
Carrot ya carrot cake.
Kwa hiyo lazima yenyewe iwe ya kushiba.
Yaani ni kwa haraka, kwa matumizi ya nyumbani, umepata mgeni, unamfanyia haraka haraka, yani haichukui hata muda mrefu.
Ndio.
Yaani hapa tumetumia kama dakika 5 tu kuchanganya changanya.
Ndio, kila kitu tayari.
Mchanganyiko wetu hapo uko tayari.
Tumebakiza karoti kwa sababu ni nyingi au kwa sababu gani?
Naweza tukaongeza, hiko ni kipimo ambacho nilikiandaa. Kwa hiyo naweza tukaongeza ili tupate ule uzito tunaotaka, au kama mtu anapenda sana carrot kupata test yake.
Ndio.
Haina ulazima, unaweza ukakisia au vyovyote vile upendavyo.
Au vyovyote vile unavyoamua.
Mimi nimekisia tu hii. Lakini ikiwa nyingi inapendeza zaidi kwa sababu si carrot cake.
Ndio.
Kwa hiyo inapokuwa nyingi ndo inazidi kunogesha.
Unaipata ile. Kwa hiyo hutakiwi kuisaga sana karoti.
Pamoja na unga haipendezi.
Haipendezi. Kwa hiyo unakuwa
Unavyokuwa unasaga taratibu inafanya hata Mchanganyiko wako keki ikiiva inakuwa inachambuka vizuri.
Ukifanya taratibu. Kwa hiyo unafanya tu na mwiko.
Inapendeza sana kama ukiweka unga, hata ukitumia mwiko kufanya inapendeza.
Yeah.
Usipige sana kwenye mashine. Ukipiga sana kwenye mashine keki itakuwa sio nzuri.
Inakuwa. Kuna wengine hawana hii, uoga wanatumia blender. Ni sawa kusagia labda mayai pamoja na nini, badala ya hii mashine akawa na blender tu ya kawaida ile nyumbani, anaweza akafanyia
Nini? Akataka kuchanganya keki umo umo kila kitu.
yani mayai pamoja na kama ulivyofanya,
Ya, inawezekana, lakini unga afanye kwa pembeni.
anafanya pembeni chini
Akichanganya huko kila kitu, inaenda kwa chapati ya maji.
inakuwa chapati shoga yangu, mambo yanakuwa noti ng'ari ng'ari. Okay.
Sasa hapa na vibakuli vyetu tumeshaviandaa viko tayari.
Ambavyo vitaenda kuingizwa.
Nari nari.
Tuelezee kidogo, Warda, ulianzaje, ilikuwaje mpaka ukaweza? Kuna mtu alikufundisha, ulienda darasani au pishi tu la mama Warda nyumbani likaja likakufanya leo umesimama kwa ajili ya kuitwa mama keki za Kiarabu?
Kwa kweli to be honest sikufundishwa, yani ni kitu ambacho toka mdogo napenda sana. Nilikuwa yani always hata nikiwa nafanya interview yani siwezi kusahau. Toka niko mdogo nikiwa tunaenda kwenye mashughuli, nikiona tu sekta ya keki pale, yani watu wengi wanaangalia kuku, wanaangalia nyama, wanaangalia mawali, mimi naangalia tu keki.
Wewe unaangalia keki, ulikuwa unazipenda?
Yani na kitu cha kwanza mimi nitaanza keki. Yani hata nikila tu keki na soda mimi nimeshiba.
Wacha mpaka leo,
Sitaki hata hivyo vitu vingine. Yani napenda, sijawahi kukinai.
wacha ndio siri iliyokufanya mpaka ukajua, eh?
Napenda sana. Ndio nikaanza kufuatilia kwani hiki kitu ni nini na nini, mbona mimi nakipenda hivi? Yani nahisi kama kuna kitu nakiona ndani yake. Ndio nikaanza kufuatilia mara ma YouTube, mara hivi. Nikaanza taratibu kimasiara masiara, kwa sababu mimi kipindi wakati naanza keki nilikuwa bado niko chuo. Nilikuwa 2010. Nilikuwa kama nimejaribu tu, nimevikusanya vitu vyangu nikapost kwenye Instagram. Kuna mteja akanipigia simu. Akaniambia anataka kutoa oda ya keki. Yaani nilipata mawazo ile siku. Yaani nilichanganyikiwa kusema kweli. Badala ya kufurahi niliwaza, sasa mimi kielele changu hiki jamani, tamaa zangu nimependa huko, nimeweza nimeposti, mteja anataka. Na mimi nikasema mteja siwezi kumpoteza, nitafanya mpaka liwezekane. Nikatoka zangu nyumbani, nikaenda zangu Mlimani City. Nikaenda Mlimani City nikakutana na wale wahudumu pale. Nikamwambia kaka, samahani, mimi kesho nimepata oda, afu sijui jinsi ya kuandaa, unaweza kunisaidia hata nisaidie hata unachanganya changanyaji au vifaa vyake hapa navipata wapi? Akasema hata usijali. Kuna mtu alikuwa anafanya kazi lakini naona kaacha sasa hivi, yuko sijui yuko wapi. Hem, chukua namba yake mpigie, anaweza akakuelekeza. Basi yule mtu nikampigia simu. Nilipompigia simu akasema mimi niko free tu. Wewe kwani una shida gani? Nikamwambia mimi keki yangu nishaiandaa ila kudecorate sijui. Akasema basi nitakuja kukulembea mara moja.
Kwa hiyo kupika unaweza, kudecorate ndio ikawa mtihani.
Ehe. Kwa sababu nilikuwa nishaanza kufanya utundu utundu kwenye mitandao vile, nikiona najaribu, hii imetoka nzuri, hii imetoka mbaya. Kwa hiyo nikiwa nitakachokifanya nikiandika pembeni ili nijue kikitoka vizuri basi ni recipe hapa, ikitoka vibaya hii haifai, siirudii tena.
Ni hiki. Ndio.
Basi ndio hivyo taratibu taratibu mpaka na ule kaka nilipokuwa niko naye aka vitu vingine ananiambia hapa dada huendi sawa, inatakiwa ifanywe hivi.
Au kamchukua yule kaka.
Nilikuwa tu niko naye nikipata, sababu nikopo sijakuwa ile serious na kazi. Kwa hiyo nilikuwa nasoma, niko chuo. Kwa hiyo nikipata mara moja moja kama vile nilivyoiposti ambayo mimi nililetewa mimi kwenye birthday yangu. Yaani mimi nililetewa kwenye birthday yangu, nikajimwamba fai kwamba ukitaka kama hiki unapata.
Wewe ukajimwamba fai kwamba yako hii.
Kwa hiyo basi yule kaka alivyokuja, kadri alivyokuwa tukipata oda akiandaa, mimi namwandalia, anakuja anafanya vitu vingine, nikaanza ku catch up. Na catch na catch na catch mpaka nikaelewa. Na kadri tunazoandaa na post, tunazoziandaa na post.
Ndio.
Kwa hiyo nilipomaliza chuo ndo nikawa sasa nikasema na hii ajira ilivyokuwa ngumu, kila nikiomba kazi sipati, bora niendelee huku huku.
Kwa hiyo ndio hapo ikaanzia kazi yako ukajiajiri.
Nikajiajiri kwa sababu nilivyokuwa niko certificate, niliomba kazi nikaambiwa nisubiri mpaka diploma. Nilipofika diploma nikaomba kazi, wakasema sasa hivi hatuajiri diploma, tunataka certificate, tunataka bachelor. Haya, nikamaliza bachelor. Lakini tayari ikaisha ninyong'onyesha. Nikasema sasa hata nikimaliza bachelor nikiomba kazi wataniambia hivyo hivyo nataka masters.
Unataka masa?
Kwa hiyo ile hali kusema kweli ilininyong'onyesha.
Ukaachana nayo.
Nikasema bwana, afu after all nilikuwa tayari nilikuwa nasoma kuna fanya biashara zangu. Nikaa nishaanza kuona utamu wa hela na utamu wake.
Utamu wake.
Nikasema bwana, hii bachelor yangu inanitosha, acha nikuze jina langu na biashara zangu, haya mambo mengine baadaye.
Ukaendelea na biashara na mpaka leo ndo hivi. Nini cha kujivunia kwa Warda?
Ni mwanamke wa aina gani?
Yaani mimi kwa kweli sikati tamaa, kwa ni jambo langu nikilitaka. Sikati tamaa, ni sichoki kabisa. Yaani tena nitapambana hata usingizi nakosa. Na hakikisha mpaka kile kitu ambacho nimekitaka kiwe.
Ndio.
Na hata kama kitashindikana basi nitajaribu kujifunza mpaka nijue au nitajaribu kufuatilia.
Kwa mpaka
Kwa hiyo kama imeshindikana kabisa basi itakuwa sio risk, lakini kusema kweli so far toka nimeanza haijawahi kunikuta hivyo, namshukuru Mungu.
Kwa hiyo siku hizi unapamba mwenyewe kabisa, sio tena ile kwenda.
Yeah, of course sasa hivi kidogo nimepumzika, sio kama nimepumzika, yani kidogo tuna watu ambao nashirikiana nao, wao wanaweza kufanya kila kitu, mimi nikamalizia vitu vidogo vidogo, kwa sababu nimekuwa na branch nyingi, alafu kuna kipindi nikaacha mambo ya cake sababu kila kitu kilikuwa kinajiendeleza, mimi nikaingia kwenye siasa kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi ni mwana CCM.
Ndio.
Nikaweka 2000 na ngapi niligombea nikakosa, ikabidi sasa wewe mwaka mzima sikuingia jikoni, watu wangu walikuwa wakifanya kazi. Nikawaacha wao, mimi nauliza tu vipi huko? Mimi nawaangalia huko, nikipata feedback mbaya kwenye Instagram tutagombana. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kani kiko sawa hadi nikapata amani kwamba kumbe hata nisipokuwepo kazi zangu zitaenda vizuri.
Kila kitu kikawa vizuri. Najua Dodoma una tawi, Gongo la Mboto pia unayo na Mikocheni ipo.
Yeah, kwa Kairuki.
Una mpango tena wa kuendelea kuifikisha keki yako kila sehemu?
Yeah. Natamani, lakini sasa unajua kila mkoa huo mtaji unakuwa mkubwa.
Sio wa mchezo.
Sawa mchezo. Yeah, so far ndio hivyo na Shabiby Sheli pale Dodoma, ipo karibu na pale roundabout ya Morena kuna petrol station ya Shabiby.
Mtu akitaka keki yako aende pale.
Pale kuna ofisi zetu ziko pale zinaitwa Shabiby Sheli. Ukifika tu pale tunaangalia na booking office. Duka letu limeandikwa kabisa Arabic Chocolate. Na hapa Dar es Salaam tuko karibu na hospitali ya Kairuki. Hii of course ndio inajulikana kwa sababu ndio tumeanza nayo sasa hivi tuna miaka 7 toka tumeanza nayo.
Ndio.
Hii ya Gongo la Mboto ndio kwanza sasa hivi ina miezi 2. Iko kwa Mkolemba kule Mweshiba.
Okay. Kwa hiyo kote keki zako zinapatikana.
Kote zinapatikana.
Mteja wako wa kwanza unamkumbuka? Yule ambaye ulimletea usanii lakini akapata kitu kizuri. Hamkugombana?
Of course namkumbuka tu kwa maongezi, hakunipa feedback. Sijui kama ilikuwa nzuri, sijui kama ilikuwa mbaya. Kwa kweli hajawahi kunicheka, hata sikumbuki, lakini nakumbuka kila kitu hadi alivyoniambia nataka tena nakumbuka aliniambia keki iandikwe Lemutu. Sasa sikujua kama Lemutu gani alimuongelea. Iliandikwa tu hivyo.
Atakuwa yeye yeye.
Hivyo hivyo aliniambia tu andika Lemutus. Sasa sikumbuki hiyo keki ilikuwa inaenda kwa nani kwa kweli. Lakini jina lilikuwa ni hilo.
Ilikuwa birthday yake?
I don't know, kaniambia tu, kanipigia tu simu, naomba hiyo keki uandae iandikwe Lemutus. Yaani naikumbuka.
Ilikuwa
Lakini niliungaunga ya kwanza itoka mbaya, nikaitupa, nikaandaa nyingine ya pili. Yaani unajikuta katika keki nzima katikati imetoka vibaya, ya juu imetoka vizuri, kwa unakata, unaichukua ile ya juu, unaandaa nyingine, ya chini imetoka vizuri, katikati mbaya.
Mpaka ukapata.
Kwa hiyo nikaunga mpaka nikapata ile nzima.
Ndio.
Kwa hiyo nikamfanyia delivery, nikamtuma delivery akapeleka, lakini hakunipa feedback. Kwa hiyo sikujua kama ilikuwa nzuri au ilikuwa mbaya.
Na ulipata shilingi ngapi unakumbuka?
Ya 40,000, aliniambia niandike keki 40,000.
Aha. Kwa ukamtengenezea, lakini leo ndoto yako imekuwa kweli, umekuwa Warda wa makeki ya kweli kweli kabisa kabisa, ya bila ku doubt.
Nikamtengenezea ikawa ya.
Chochote cha kumwambia anayekutazama ambacho atajifunza na hatokata tamaa.
Kikubwa cha kumshauri mpenzi mtazamaji hapo ni kwamba usikate tamaa, kila kitu kinawezekana. Kwa sababu hata mimi kama ningekata tamaa, ningesema labda nimeanzisha biashara hii afu nimeacha, nikahamia biashara nyingine, wakati hii yenyewe sijaisimamia vizuri, hata huko kwingine nako ningeishia nusu.
Ndio, ungeshindwa.
Kwa hiyo nilisimamia kwanza biashara yangu hii, nikahakikisha imekua, ndio sasa hivi hata sasa hivi naweza nikafikiria nifanye biashara gani. Kwa hiyo ni kutokukata tamaa na uthubutu.
Siasa bado au unaendelea?
Hiyo haiachwi.
Haiachwi, inaendelea. Umepata yeyote ambaye alikuona kule popote pale kwenye siasa na umeolewa?
Yeah, mimi nimeolewa mke wa mtu. Ingawa mume wangu sijakutana naye kwenye siasa.
Mume wako
Mume wangu sijakutana naye kwenye siasa kabisa.
na yeye sio mwanasiasa?
Ingawa ni sio mwanasiasa, ingawa ananisupport, ana shida. Anasema wewe as long as it makes you happy, pambana.
Wewe pambana. Karibu katika msimu mpya wa NG'ARING'ARI 2022. Wanakuambia mambo yote ng'ari ng'ari, mambo yote safi. Na hii ni keki maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya msimu mpya wa NG'ARING'ARI 2022. Piga kelele kwa ng'aring'ari yake watu wewe, mambo yanakuwa mazuri namna hiyo. Jamani, tunakata keki kuzindua msimu mpya wa Clouds TV, msimu mpya wa NG'ARING'ARI. Karibu kutoka kwa Arabic chocolate cake tunaikata. Jamani, mnaona huku hadi chini. Yeah, makofi makofi. Aha, hiyo ndio red velvet.
Red Velvet.
Cha pili. Hii ni carrot cake tuliotoka kuandaa.
Carrot ambayo tumetoka kuiandaa. Okay, haya. Inayofuata hiyo nini?
Fruit cake.
Fruit cake.
Tukaongeza tena na red velvet kidogo.
Aha.
Baadaye tutaziweka kwenye sahani yetu. Hii ndio ile mabo yetu.
Wow.
Vanilla.
Hii ni vanilla.
Mabo yani katikati pia kuna chocolate.
Mabo, Katikati kuna chocolate, alafu kuna nini inaitwa mabo.
Inaitwa mabo.
Okay.
Kwa vanilla imetawala.
Vanilla imetawala. Kuna mabo kwa mbali huko ndani.
Shangai keki ukatae.
Ng'aring'ari.